Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Bonsoir mon ami, tuanze na visiwa fulani vilivyotengwa. Visiwa hivi kule Caribbean Marekani, ndipo nyumbani kwa baba yake mzazi Thierry Henry aliyekimbia ugumu wa maisha na kuangukia Les Halles, viunga vya pale jijini Paris, Ufaransa. Hakuna aliyewahi kujua kama mtoto kutoka visiwa vile atakuja kutikisa soka la dunia. Babu Chogo Henry yule wa namba 14 mgongoni. Kazi kubwa ilianzia pale visiwa vya Monaco akiwa na umri wa miaka 17 tu, aliyecheza na kuburudisha watu kupitia mpira. Henry hakupata sifa kubwa sana zaidi ya ujio wake pale Arsenal mwaka 1999, mtoto mmoja akiwa na tabasamu pana kila muda akamwaga wino pale Highbury mbele ya makamu mwenyekiti David Dein. Jioni ile mashabiki wa Arsenal walimwaza zaidi Davor Suker kutoka Madrid kuliko Henry. Ndani ya Highbury, Henry alifanikiwa kushika hisia za mashabiki wengi wa soka. Hakuwa tu mfungaji bora bali mkimbiaji bora zaidi wa mpira, akizifanyia kazi pasi murwa za Mholanzi Dennis Bergkamp, Dennis yule wa parabola na grass cutter passes. Shabiki wa Arsenal atakumbuka ile mikimbio ya mita 70 dhidi ya Spurs, aliugusa mpira mara 10 na kuweka mpira kambani. Nakumbuka na vitumbua vyangu mkononi ile mwaka 2002, bado namuwaza Henry dhidi ya United na Real Madrid na baki kufumba macho tu. Licha ya mabao 228 pale Arsenal na ubora wote, lakini Ufaransa hapewi heshima yoyote. Licha ya kujengewa sanamu pale Emirates, ila Paris waligoma kumpa heshima. Wao wanakutajia Raymond Kopa, Michel Platini na Zinedine Zidane kama wachezaji wao bora wa muda wote. Wafaransa wanasema je t'aime non bro, kwa Kiswahili ni kuwa na kupenda ila hunipendi. Henry alifanya makubwa kwenye soka, ila Wafaransa wanasema hana hadhi kubwa kwa soka lao. Sanamu pekee ya Ufaransa ni Zizou akimpiga kichwa Materazzi, ilibuniwa na Abdel Abdesemdi. Henry hana furaha kubwa Paris, hana furaha kubwa na viunga alivyozaliwa. Dunia nzima furaha ya Henry ipo North London, pale Emirates ndiyo maskani yake, sehemu aliyopata umaarufu wake. Alikuwa kipande kikubwa kwenye jengo la Invincible ya msimu wa mwaka 2003 2004. Ni striker bora zaidi kuwahi kutokea pale EPL.